Mbele yako ni Mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee. Tuko naye hapa na tutakwenda kuzungumza mengi hasa yanayohusu michezo na hususa zaidi kwenye klabu yake Young Africans mara baada ya kutoka kufanya comeback ya kibabe dhidi ya mtani Simba Sports Club wakitokea nyuma kwa mabao mawili. Hatujaonana muda mrefu kutokana na mbilinge mbilinge harakati za kimaendeleo. Hii leo Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena mara baada, kabla ya mchezo tulikutana, hii leo tena tumekutana. Mzee Kipepeo, kwema kwanza na habari za siku mbili tatu.
Nzuri, nashukuru, alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Hapana shaka, labda nyinyi wenzetu.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mzee Kipepeo, mara mwisho kukutana ulitoa kauli tata na zenye msisitizo wa kwamba Simba hana uwezo wa kuifunga Yanga na sisi tumeshuhudia hilo. Ametangulia kwa mabao mawili, imefanya comeback. Nini siri ya Young Africans hasa katika swala la dabi ya Kariakoo?
Kwanza kile kitendo cha kutupata magoli mawili kwetu kama uchulo, kwa sababu uwezo huo wao hawana, lakini kawaida ya kunguru akikaa juu ya mti akikunyia mavi utosini, haina maana kwamba ana shabaha, bali umekaa chini ya mti. Na wale Simba hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walitutangulia kabla hatujakaa sawa, wale walitutangulia wakatupiga goli mbili, lakini tuliwaambia vijana, tulieni, acheni pressure, msiwe na wasiwasi, magoli yatarudi na tunaweza tukapata hata lingine la tatu. Kweli tulifanya hivyo tulivyopanga, na ndivyo ilivyokuwa, tukawapiga goli mbili wale jamaa. Mtoto halali na pesa, mtoto huwa analala na visoda ndo vyake.
Mtoto analala visoda ndio vya kwake.
Sasa na hivyo ndivyo tulivyofanya, tumeweza.
White House, nyumba ambayo walitumia Young Africans nje ya vyumba rasmi ambavyo vilipaswa kutumika kwenye mchezo huo ambao viko katika eneo la uwanja. Yanga amekwenda katika nyumba nyingine, swala ambalo limezua taharuki na watani wenu wakilalamikia hili. Kwa nini Yanga wameenda kutumia vyumba sio rasmi tena ikiwa ni nyumba ya jirani?
Wahenga wamesema mtenda akitendewa hujihisi kaonewa.
Ikiwa na maana gani?
Maana yangu kitendo walichokifanya Zanzibar tulikiona na kila mmoja akashuhudia. Kwanza wao walipokuja walivunja geti wakaingia ndani. Hilo lilionekana, hata nyinyi waandishi wa habari hilo mliliona na mnalijua. Hawakuishia hapo, walikwenda store kwenda kubadilishia nguo, waliingia ofisi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo walibadilisha programu yote na taratibu, kanuni zinavyotaka, lakini hakukuwa na shutuma, hakukuwa na makemeo, hakukuwa na maneno, bali kulikuwa kumetulia kimya, kukawa ukimya unaendelea. Sisi tukaona ni nini, kwa nini iwe hivi, ndo taratibu je zimebadilika? Lakini majibu yake tukaona kwamba tutayapata tarehe 3.
Kwa hiyo mkaja kulipiza.
Tukaja na sisi tukatafuta mipangilio yetu. Wao walipanga kufanya vile kule Zanzibar na walifanya, walifanikiwa kuyafanya waliopanga. Yanga na sisi tuna mipango yetu. Sasa isiwe mipango ya Yanga ikaonekana sio wanayofanya wao ndio. Hii itaonyesha kwamba kutakuwa na upendeleo. Wa kwanza upendeleo utakuwa kwa waandishi.
Yes.
Utakuwa upendeleo upo kwa waandishi. La kwanza, kwa sababu waandishi jambo likifanywa na Yanga hulikuza, hulinenepesha, hulichongea, kufanya kuwafanya Yanga kiasi kwamba ionekane lile jambo waliolifanya halifai. Lakini akifanya Simba hakuna mwandishi anayosema. Laiti kama ingekuwa yupo mwandishi anayeweza kusema, basi wangeanzia kusema Zanzibar.
Kwa hiyo unataka kuniambia mmevunja sheria na kanuni mkiwa na lengo la kulipiza kile ambacho Simba amekifanya visiwani Zanzibar?
Sio lengo letu. Lengo letu mipango yetu. Kama kuvunja au kutokuvunja watajua wanaosoma sheria.
Kwa nini mna mipango ambayo iko nje ya sheria na kanuni?
Nasema hivi, Kama itakuwa swali hilo linakuja kwangu, nitalistukia na nitaliona la ajabu, majibu yake nitakosa. Kwa sababu gani? Simba walifanya kama walivyofanya Yanga au zaidi ya Yanga. Hakuna mwandishi aliyomuuliza Simba, haizidi haipungui. Nimemuona Kisugu akilalamika kusema kwamba, tena akilalamikia TFF kwa kusema kwamba Yanga wameacha kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Halafu TFF mpaka leo wako kimya masaa 72. Hatujui walichokifanya kule. Inawezekana pengine wakawa wamekunywa madawa ya kuzidisha nguvu au wamechomwa sindano. Sasa inakuwaje hatua hazichukuliwi? Sasa mimi nikawa nimeshangaa, ina maana Kisugu sasa hivi kasimama katika idara ya usalama wa wachezaji dhidi ya madawa ya kulevya, madawa ya kuchomwa sindano kuongeza nguvu na kadhalika. Lakini kashindwa kuona Kisugu kwamba Simba walivunja geti wakaingia, sio lile la kawaida. Sikumsikia Kisugu. Sasa hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ile ni chuki na roho mbaya aliyokuwa nayo dhidi ya Yanga, kwa sababu kama angesema kweli, basi ingebidi achukue hatua kwanza kwa Simba. Nataka nikupe mfano kidogo, nitatoka hapo nitarudi katika historia ya zamani kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Umar. Umar siku moja alinoa panga lake, wakati huo hajawa Muislamu, akasema nitakwenda kwa Muhammad kwenda kukata shingo yake. Wakamuuliza sababu anatangaza Mungu mmoja wakati kuna miungu zaidi ya mmoja na haijatosha. Kwa hiyo kwetu kutangaza Mungu mmoja ni kero. Ikabidi aende akachukua ngamia wake anakwenda kwa Muhammad. Njiani akakutana na rafiki yake mpenzi sana, akamuuliza Umar, wapi unakwenda? Akamwambia ninakwenda kwa Muhammad. Unaenda kufanya nini? Ninaenda kukata shingo yake. Kisa kwa sababu ya Uislamu wake na kutangaza Mungu wake mmoja. Akamwambia ni hilo tu eh. Akamwambia sikiliza Umari, dada yako kasilimu na wewe hilo unajua sasa hivi ni Muislamu. Kama ingekuwa wewe unauchukia Uislamu, basi wa kwanza kumuua angekuwa dada yako, tungejua kwamba kweli Uislamu hupendi. Lakini dada yako Muislamu unamwacha, unamfata Muhammadi kwa sababu ya Uislamu wake. Tutahesabu na kujua kwamba wewe hukwenda kwa kuuchukia Uislamu, bali umekwenda kwa roho mbaya, unachuki naye binafsi Muhammadi, ndio maana unataka kwenda kuua. Maneno yale Umari kweli aliyaona yamemteza nguvu na akajua kwamba ndani yake kuna ukweli. Umari alirudi akaamua kwenda kwanza kwa dada yake. Sasa hiki kisa kirefu na sio lengo letu, tukiache tutosheke na hapo.
Ulikuwa na maana gani hiyo?
Kadhalika nilikuwa na maana Kisugu, kama kweli yeye ni msema kweli na mpenzi wa mpira na anataka maendeleo yetu ya mpira yaende juu, kwa kitendo walichokifanya Simba Zanzibari, basi angekuwa wa kwanza kukikemea kule Zanzibar kwa kitendo walichokifanya Simba, tungejua kwamba kweli amekemea kitendo kibaya kinachofanywa na Simba, na sio Simba tu, timu yoyote itakayofanya, na kama akikemea kama alivyoikemea Yanga, tutajua kwamba kweli huyu anapenda maendeleo ya mpira, hapendi timu.
Sasa hivi.
Timu hata kama ataipenda, lakini ifate sheria na kanuni. Lakini kama ataiacha kwa Simba kitendo kibaya walichokifanya, akawasema Yanga kwa kuwaona wamefanya kibaya, tunajua ana chuki ya Yanga tu, hana chuki na vitendo vibaya.